Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Kwa leo ningependa tuzungumzie faida ambazo hutokana na viazi mviringo. Ni viazi ambavyo vinapatikana kila mahali na tunavijua sana. Viazi mviringo ni viazi ambavyo vina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Katika viazi mviringo tunaweza tukapata virutubisho vingi na ni tiba tosha pia. Kwanza kabisa, majani ya viazi mviringo ambavyo bado ni vichanga unaweza ukavikata baadaye ukaviosha vizuri kwa kutumia maji ya moto. Na baada ya kuviosha ukavisaga kwenye blender kwa kuongeza maji kidogo, alafu ukachuja juisi hiyo ukapata glass moja kutwa mara mbili, yani glass moja asubuhi na jioni, ndani ya siku 14. Kwa yule mwenye vidonda vya tumbo anaweza akapata matokeo makubwa sana. Faida nyingine ambayo tunaweza tukapata kwenye viazi mviringo ni pamoja na kuondoa tatizo la shahawa kuwa chache, tunaita spams. Pia inaweza ikasaidia sana matatizo kwenye utumbo mkubwa, na kingine husaidia mkojo kuweza kutoka vizuri au inaweza kasafisha mkojo. Kiazi husaidia pia kuongeza maziwa kwa wamama ambao wamejifungua. Kwa wale ambao maziwa yanatoka kidogo au yanatoka chache, wanaweza wakatumia viazi mviringo. Na kwa hayo magonjwa ambayo nimeyataja, ili uweze kutumia kiazi mviringo kama dawa, inatakiwa uchemshe viazi mviringo angalau 7 hadi 8. Uvichemshe pasipo kuvimenya, uweke maji kiasi. Vikishaiva uweze kula viazi hivyo vinane kwa siku ndani ya siku 21. Kila siku unakula viazi mviringo vinane, lakini unapovichemsha unaweza ukavichemsha pamoja na kitunguu maji peke yake, alafu ukatumia hiyo dozi ndani ya siku 21. Na pia faida zingine ambazo tunaweza tukazipata ni pamoja na kutoa asidi kwenye tumbo, tunaita stomach acidity, na pia itasaidia kutibu vidonda vya tumbo. Kwa upande wa kutibu asidi pamoja na vidonda vya tumbo, unachukua viazi vyako vinne au vitano unavimenya, alafu unavikata vidogo vidogo, unavisaga kwenye blender kwa kutumia maji nusu lita. Baada ya kuvisaga vizuri, unachuja juisi yako, unatumia glasi 3 kwa siku ndani ya siku 21, sasa na wiki 3. Lakini pia unaweza ukatibu ugonjwa wa arthritis au baridi yabisi kwa kutumia viazi mviringo, na pia unaweza ukatibu gout kwa kutumia viazi mviringo. Unachukua viazi mviringo vibichi alafu unavisaga, ila unaweka maji kidogo, unapata ule ujiuji. Unachukua ujiuji huo, unakuwa unajifanyia masaji au unasugulia pale ambapo pana tatizo. Kama ni goti linauma au una baridi yabisi, basi sugulia kila siku ndani ya siku 14 utapata matokeo mazuri sana. Utafanya asubuhi na jioni. Na ndugu msikilizaji, sina la ziada siku ya leo. Tulikuwa tunaangalia faida chache ambazo huweza kutokana na viazi mviringo. Asante sana na ubarikiwe sana.